Yes!
Chukua kwanza hivi.
Yes!
Unaona maana anapofunguliwa. Umeona?
Yes!
Umeona mwenyewe?
Oh, oh, come on!
Naona anapofunguliwa, njoo uangalie. Tunaona ndio maana unakwepana na huduma.
Yes!
Njoo unaona jinsi alivyofunguliwa, unaona?
Yes! Yes!
Kama una roho ndogo usije.
Yes, Lord! Why, come on!
Endelea tu unafunguliwa.
Ripasi!
Naona anapofunguliwa, njoo baba mgeni.
Ribaba! Come on!
Njoo baba, naona unashangaa.
Ricoseto!
Njoo baba.
Why, come on?
Njoo baba.
Yes, Lord! Yes!
Njoo na angalia.
Yes! Yes!
Unaona kuna mtu amemtapisha.
Baba! Yes, yes!
Wewe mwenyewe usije wewe unaonaje
Yes, Lord! Yes! Walk away!
Hebu msikilizeni huyu baba.
Yeah, yeah!
Unasemaje?
Walk away!
Hii ni nguvu ya ajabu, sijawahi kuiona kwa kweli.
Yaani kichomoa vitu
Walk away!
Kuchomoa vitu hii.
Walk away!
pasipo au kutapishwa.
I Koska!
Hata mimi wakati tunafanya hapa kuna
Rikwase!
Ulikuwa ni ugonjwa na ulikuwa unakuondoka.
I Koska!
Bwana.
Rivasek!
Kabisa. Patia Bwana makofi ya shangwe zaidi.
Yes! Baba! Yes!
nashukuru, nashukuru.
Why? Ricobo!
Kuna dokta, njoo angalia kidogo.
Walk away!
Hataki njoo njoo, si mtumishi wa Mungu, njoo hapa.
Why come on? Why come on? Why come on? Walk away!
Unasemaje leo mbele za Bwana?
Why come on? Yes, Lord!
Sogea basi. Mbona unaogopa?
Yes, Baba! Yes, Baba!
Angalia. Angalia mtoto asishike.
Yes, Baba!
Na anamfungua mama yake.
Yes, Baba!
Ni maajabu leo mpaka mtoto anamfungua mama.
Yes, Lord! Yes, Baba! Yes, Lord!
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, yes!
Kwa majina naitwa Dina Elias.
Why?
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Why?
Ilikuwa ni mwezi wa sita, ni dada yangu ambaye anaishi Moshi, mtoto wa mjomba wetu, aliugua akawa ameparalyze, akalazwa pale KCMC. Alilazwa kama mwezi mmoja pale, akaparalyze upande mmoja.
Yenyewe.
Sasa akaruhusiwa kutoka hospitalini, bado akawa bado ana maumivu, hawezi kusema kufanya chochote.
Ndio bwana.
Alikuwa ni anafanya kazi za sokoni. Alikuwa anafanya kazi za sokoni. Sasa baada ya kutoka hospitalini alishindwa tena kuendelea na kazi, alikaa kama mtu aliyekata tamaa. Imepita muda mrefu, ilikuwa ni baada ya mtumishi kutangaza deliverance. Nikaambia, nikawatuma dada zangu wale wakubwa, nikamwambia nendeni kwa dada yetu yule Margaret ambaye yuko Moshi, naye mkamuone anaendeleaje. Amefika wakaongea nao, akamkuta, akakuta yani hawezi kufanya chochote. Familia ndio hivyo, mume wake akamkata, akamkimbia kabisa, na biashara sokoni yule mume wake akaenda akaifilisi kabisa. Yani ikawa tena hamna kitu, yani akawa na maisha ya tabu mno. Yani anaishi maisha ya kukata tamaa, na alikuwa ni mtu ambaye ni mpambanaji. Akanipigia simu akaniambia yuko hivi, nikaongea naye. Nikamwambia naomba tu siku fulani, kwa sababu niliongea naye kabla sijaongea naye nisema tu kwa damu ya Yesu. Wakati naongea naye, wakati sasa naenda kuongea naye alikuwa hata hataki kuja. Nikamwambia njoo, siwezi kuja, hata magari yenyewe kupanda ni kazi. Nikasema wewe njoo, kwa sababu hauji kwa ajili yako, basi njoo kwa ajili ya familia yako pia, usiache kuja. Nikambembeleza hivyo hivyo mpaka akasema sawa. Hiyo imefika siku ya Jumamosi, nikampigia tena simu usiku. Kabla sijaongea naye tena ile nampigia simu nikasema kwa damu ya Yesu, ili Roho Mtakatifu atangulie kumlanda kwanza. Nikaongea naye nikambembeleza mno. Akanasema sasa watoto hawa wajukuu zangu nawaacha na nani? Nikamwambia njoo tu, hata kama hauna nauli nitakulipia mimi, wewe naomba uje, kwa sababu hii sio kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya familia yako yote. Akasema basi nitakuja. Nimeongea naye hadi akakubali. Alivyokuja kweli wakaja tena, waliwahi kwa kweli. Wakaja mpaka hapa, nikamka msimu nikasema watakavyokuja wasije ikawa ni bure. Naomba wakaone muujiza wao. Kweli mtumishi alimuita hapa akamwambia ndani ya mwezi mmoja na nusu, lakini hata mwezi na nusu haijafika. Tuna ile wiki tu, hiyo wiki anampigia dada yangu simu anasema niko sokoni nafanya shughuli zangu, na ni kitu ambacho alikuwa hawezi kufanya, anamtegemea mdogo wake yule ndo apambane na yeye amletee chakula kidogo nyumbani. Ilikuwa haiwezekani, maana kila kitu alikuwa ameshafilisika kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tena ameshaanza shughuli zake, anaendelea kwenda sokoni, anaendelea vizuri kabisa.
Mnakumbuka sio yule mama niliyomwombea nikamwambia nyanyuka, ndio huyo. Kuna yule ambaye nilimng'ang'ania mkono. Kwenye YouTube ukiangalia utaona, ngoja CD zikija. Hapo si ipo. Ipo. Kwa nilimshika mkono hivi, nikamkanyaga, nikamwombea, nikamwambia ndani ya mwezi mmoja na nusu utafanyaje? Utapona. Lakini nafikiri wiki haijaisha. Si ni wiki hii hii tu.
Kwa tayari mtu ameshaanza kutembea mwenyewe, anafanya kazi njoo, anafanya kazi mwenyewe. Tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Taja jina lako.
Mi kwa jina naitwa Beatrice Ignatio Maana, naishi Makumira. Nampenda Yesu. Mi kipekee nilikuwa nashukuru Mungu, nilikuja na wifi yangu hapa. Na wifi yangu alikuwa na uvimbe, akaambiwa ni jipu, lakini matokeo yake alivyoenda hospitali lile jipu likatobolewa likawa shimo, alikuonekana cha jipu. Baada ya kupimwa akaambiwa na sukari. Kwa hiyo sasa madokta wakawa wanashangaa sana. Sasa wiki ile iliyopita ilikuwa Jumapili ile iliyopita, akawa tumekuja naye hapa. Sasa juzi nikawa nimemwambia Jumanne tena utajitahidi kuja. Ile Jumanne kwa kweli sikumuona. Nikachukua maji hapa nikasema labda amezidiwa kwa maana anakaa Tengeru. Nikasema hebu ninunue maji. Nikanunua maji, nikamtumisha akayaombea hapa. Nikaa niko na mwenzangu hapa anaitwa Mama Mwangaza, nikamwambia we tangulia, mimi nashuka hapa darajani nimuone kwa nini wifi yangu hajaja. Kushuka nikaenda kwenda kugonga kwake nikakuta hayupo. Nikamuuliza mpangaji wake hapo, akaniambia ameenda sokoni Kikatiti. Nikamwambia kweli una uhakika? Akaniambia yeye, kwa maana anafanyaga biashara ya ulezi. Nikamtafuta mume wake, kwa maana kakaangu na yeye aligongwaga na gari, yuko ni mlemavu wa viungo. Nikamtafuta mahali alipokuwa hapo barabarani, nikamuuliza, akaniambia yeye kweli ameenda sokoni. Nikamwambia kweli amepona? Akaniambia yeye. Nikamwambia basi naomba haya maji akija mwambie aendelee kuyanywa ili Mungu aendelee kumtia nguvu. Nikaja tena sokoni siku ya Jumatano nikamwangalia, nikamwambia wifi umepona? Akaniambia eh. Nikamwambia basi naomba tu usiache kwenda, chukua na namba ya mtumishi, kwa maana juzi sikujua kama Alhamisi kwamba atakuwepo, lakini Alhamisi anakuaga yupo, we mpigie simu atakwambia. Kwa kweli sijajua kama aliwasiliana na mtumishi, lakini anaendelea vizuri. Leo tena ningetamani nimuone, lakini sikumuona, sijamuona huku kwenye ibada, lakini nashukuru Mungu kwamba amepona.
Haya, patie Bwana makofi ya shangwe. Semeni sasa inakuwaje hapo? Ah, nyanyua juu.